Bwana asifiwe. Sijui kama hapa kuna waliofahamu mimi nilikuwa mchungaji wa kondoo, lakini hamkujua. Zamani hata nilikuwa bado kijana, nikasaidia mchungaji wa kondoo sana kwa kazi yake. Na ikisema kondoo, tulikuwa na wakondoo kike kama 600. Kwa hivyo haikuwa 10 au 5. Na nilifurahia sababu ukifanya kazi ya kondoo kijana anaweza. Na mchungaji alikuwa na mbwa. Mara alituma mbwa ili aokote kondoo, sababu mbwa akienda hivi kondoo wote wanasani pamoja anawaleta. Na wakati ule mimi nitamani hiyo kazi. Nakumbuka nilimwambia, wacha mimi niende nikimbie, bana mbwa anafanya. Kwa hivyo kuchunga kondoo na mambo mengi. Kuna nyingine nilishangaa, mara ilibidi tuweke kondoo ndani ya bafu, yani mpaka waingie ndani ya maji ili dawa ishike mwili wao ili wasipate ugonjwa. Hata sikumbuki ugonjwa gani. Na ilikuwa ngumu sana kumpeleka kondoo ndani ya maji. Sasa kondoo walikuja kwa line, sababu zingira hapa na hapa wanasimama kwa line na maji mbele, kondoo anakataa mpaka unamshika kati ya miguu ya nyuma unambeba, na mguu ya chini ya mbele bado anajaribu kuzuia hivi, lakini mwishowe anaruka ndani ya maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kushangaza, huyu ya nyuma akiona matako ya mwenzake anaingia ndani ya maji, anafanya nini? Anaruka kwa maji pia. Hakuna kitu kondoo anapenda kushinda matako ya mwenzake. Hey, sijui wa kondoo chache ambao watu wanakuwa hapa inakuwaje, lakini kondoo wako hivyo, akiona kondoo anaenda mahali anafuata huyu kondoo. Hata wakati fulani tulikuwa wakati wa kondoo kuzaa, ingine anaweza kufa na mtoto anabaki peke yake. Sasa mtoto anabaki peke yake, tunaweka maziwa ndani ya chupa tunampa. Na yule ambaye anampa maziwa basi anafikiri huyo ndiye mamake. Sasa binadamu anakuwa mama wa kondoo. Na kondoo huyo akimwona mtu ambaye alimpa maziwa alipokuwa mdogo, anakuja karibu kondoo, anakuja kwake moja kwa moja. Vile nimesema anafikiri ni mama. Sasa njia ya kuongoza kondoo bali iko rahisi, sababu ukienda penye kiwanja kondoo wako, huyu mmoja ananifuata tuseme, na wengine unaona matako yake, unaona afadhali sisi pia. Sasa mimi huwa naenda, kondoo huyu mmoja ambaye alikuwa yatima ananifuata, na wengine wote pia wanafuata nyuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna njia mbili ya kuongoza kondoo. Unaweza tuma mbwa awafukuze kutoka huko wanakuja, au ukiwa na yule kondoo ambaye atakufuata mwenyewe, sababu nafikiri mama ni wewe ni mamake, basi wengine pia wanafuata. Na kwa hakika mara nyingine unatumia hii mbili yote, lakini ni vizuri kufahamu mambo ya kondoo, sababu wakini kondoo hawana akili sana, hawana akili sana, wanapenda tu matako ya kondoo mwenzake. Na Biblia inatulinganisha sisi na kondoo. Poleni, kondoo ndio sisi. Sasa nimeanza kueleza vile tunakuwa au vile mnakuwa kwa ufupi kwa maneno hayo. Na kondoo mpaka wapewe mchungaji. Sababu kondoo pasipo mchungaji mambo huwa inaharibika. Wengine hawapendi sana mchungaji sababu anaweka masharti, fanya hivyo usifanye hivyo. Wengine wanalalamika wasema hapana, hatutaki masharti, alafu wanaenda nje wanaharibika hapo peke yao. Lakini uzuri wake kondoo mwenye akili, lakini hakuna kondoo mwenye akili. Ni wale wanaodanganya ni wenye akili, lakini tumeshaona wanafuata pole, nikisema tena matako. Ndio kazi ya kondoo kufanya. Lakini tunaweza sema bora wakina kondoo wakubali wachungwe.
ili wafanikiwe, sababu wenyewe hawana akili ya kutosha. Nafikiri hapo tunaelezwa vile tulivyo kama binadamu. Sasa uhusiano na mchungaji ni kitu ya msingi. Kondoo akiwa nje, akilala nje, mbwa mwitu atammaliza. Kwa hivyo lazima aingie ndani ya zizi ya kondoo. Na zizi ya kondoo kuna nafasi ya kondoo kupita na kuna mlango. Mlango wa zizi ya kondoo ni nani? Nani anaweza kunijibu? Basi hapo ndipo tunaangalia mafunzo ya Yesu. Mlango wa zizi ya kondoo ndiye Yesu. Tukipitia kwa Yesu tutapata uzima. Kuna wengine wanajaribu kuingia penye zizi wa kondoo, pale hifadhi ya wakondoo, kupitia kando. Hawa ni wezi na wanyang'anyi. Lakini sisi tunafaa tuingie humo kupitia mchungaji ambaye ni mwema, ambaye ni Yesu, ndiye mlango wa zizi wa kondoo. Na kisha tukaribisha ndani ya zizi ya kondoo, sasa natuwezesha mara kuingia na mara kutoka. Sababu ukikaa tu penye zizi ya kondoo utapata malisho. Kwa hivyo inatakikana uwe ndani tena utoke. Lakini tunaambiwa mlango ni Yesu. Na mlango wa kipekee ni Yesu, hakuna mlango mwingine. Yaani mwingine ambaye inaonekana ni ana zizi ya kondoo, kazi ya zizi pengine ni kuchinja kondoo, kuumiza kondoo, kuangamiza kondoo. Kuna yule mmoja ambaye analinda zizi ya kondoo inayofaa, ambaye ni mtu mwema, ni mchungaji mwema, ndiye Yesu. Hata tukiangalia Agano la Kale ambalo sitafanya wakati huu, lakini tunakuta mara kwa mara, sio mara nyingi, lakini mara kwa mara inatajwa watu, Mungu aliweka watu ili wawatunze kondoo yake. Lakini mara nyingi waliopewa kutunza kondoo, badala kuwatunza, walikuwa wanaangamiza, walikuwa wanakula, walikuwa wanasumbua. Tukumbuke pia, sababu tumetaja fumbo, Yesu anawezaje kuwa mlango wa zizi ya kondoo? Na tukumbuke kitu cha msingi kwa huduma ya Yesu na maneno ya Yesu, Yesu alikuwa Mungu. Lakini kujieleza kama Mungu ilikuwa kazi ngumu, sababu mtu akisimama akisema mimi ndiye Mungu, si watu watamcheka, alafu watampiga mawe au watamdharau. Kwa hivyo Yesu anaeleza hali ya umungu wake kupitia fumbo mbalimbali, kupitia mithali. Sasa kusema yeye ni mlango wa zizi ya kondoo ni sehemu ya mithali ya Yesu, fumbo ya mithali ya fumbo ya Yesu ambaye inatakikana itufahamishe Yesu ndiye Mungu. Basi sasa nitaka nisome Yohana 10:1-6, mahali ambapo Yesu anajieleza. Yesu aliwaambia, Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa kwanza, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingie mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia Lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tumesikia mistari 6. Halafu kwa njia nyingine Yesu anarudia kwa ajili ya hawa wakondoo wake hawakuwa rahisi kuelewa maneno ya Yesu. Naona vile kondoo anakuwa anaelewa kidogo, anakosa kuelewa, wengine anasahau mengi. Ona vile sisi tunafanana na wakina kondoo. Kwa hivyo mambo ambayo Yesu anatuelezea kwa fumbo zake, kwa methali zake, ambaye tukichunguza cha kutosha tutagundua kumbe anatufafanulia umungu wake. Yesu ndiye mlango wa kuingia. Yesu ni mlango wa kipekee. Watu wengine wanaweza kumshtaki Yesu kusema Yesu alikuwa mwalimu mzuri, lakini kusema yeye ni Mungu ni upuzi. Maneno aliyetaja Yesu, kama hakuwa Mungu alikuwa mwendazimu, sababu alitaja maneno ya ajabu kwake mwenyewe. Asingekuwa Mungu mwenyewe anaongea, tungepuuza maneno yake, sababu anajitakia mambo mengi. Sasa Yesu anaposema yeye ni mlango, ni mlango wa kipekee, tuchukue maneno hayo na uzito yao. Inahitajika tupitie Yesu. Wanaopitia kando ni wevi, ni wanyang'anyi. Yaani penye kondoo kuna watu mbalimbali. Yaani watu wana hamu mahali walipo, eh? Watu wengine wana hamu na popote watu walipo. Hata hospitali hii imejengwa, watu wanakuja, sivyo? Watu wakisani mahali wengine wanaenda wanasema wache tuwauzie mandazi, sijui nini. Sasa kuna wengine ambao pia wanakuja na maneno yao, wanakuja na maelekeo yao, wanatutambua sisi hatufahamu, ufahamu wetu ni chini, ni rahisi tufuate tu matakwa ya mwenzetu, wanakuja na ushauri yao. Lakini wale wasiopitia kwa Yesu, Biblia inatuambia ni wevi na wanyang'anyi. Tutahadhari juu yao. Yesu peke yake anafaa. Kondoo humfuata Yesu. Nalitoa mfano ya kondoo yule ambaye alikuwa yatima akalelewa na mimi wakati ule, sasa akanifuata popote nilipoenda. Angekuwa na uwezo angenifuata hata kwa chumba changu cha kulala. Ndivyo kondoo tunaambiwa anakuwa kwa Yesu. Tunafaa tufike mahali ambapo tunasikia sauti yake, tuweze tofauti sauti ya Yesu na sauti ya yule asiye Yesu, na ni uwezo muhimu, sababu tusipo uwezo huo, sio tutadanganywa na huyu mbwa mwitu ambaye anakuja anasema mimi ni mchungaji, lakini kumbe anataka tu kutula. Wanajua sauti ya Yesu. Halafu tunaambiwa juu ya kondoo wengine wa kando. Yesu alikuwa anaongea na Wayahudi, watu wale ambao Mungu akawachagua zamani kwa mfano kwa wengine ambao walikuwa na upendo kwao wa kipekee. Ni Yesu hasa alikuja kuwafikia, kuwafunza, kuelekeza Wayahudi. Lakini anasema kuna wengine ambao bado wako kando, pia nimekuja kwa ajili yao. Jambo ambalo nafikiri tumetaja hata wakati mwingine, hawa ndio sisi. Kwa hivyo tushukuru Mungu, hatujasahaulika. Mungu ametukumbuka na pia anatujali. Mambo mengine yanabaki mawili. Yesu anajilinganisha na mchungaji mwema. Hata anasema yeye ni mchungaji mwema, na anasema kuna mchungaji mwingine au ambaye ni mchungaji anayeajiriwa. Sasa akiambiwa unitunzie kondoo hawa, utapewa mwisho mwezi pesa fulani, anawatunza. Lakini mbwa mwitu akija, huyu mchungaji ambaye anaajiriwa anafanya nini? Anakimbia, anasema hey, huyu ni hatari hata kwangu. Anaacha kondoo, anakimbia. Ndivyo wale wachungaji wasiofaa waajiriwa.
Pengine ni wa kawaida, sababu utapata mchungaji mwema kwa njia nyingine kwa dunia hii. Wote wachungaji ni binadamu kama wewe, wanatunza kondoo ili wajifaidi. Ila Yesu anakuwa mchungaji mwema, na tuliona baada ya yeye kutaja haya maneno, akaenda mpaka msalabani kujitoa maisha yake kwa ajili ya sisi. Na ya mwisho ambacho anakaza kwa maelezo yake, yeye na Baba ni kitu kimoja. Baba aliye mbinguni, Baba muumbaji, Baba Mungu wenyewe na Yesu ni kitu kimoja. Hafanyi kwa mamlaka yake. Yesu anafanya ila hicho anachofanya kutunza kondoo kwa mamlaka ya Baba yake mwenyewe. Basi natumai hapo tumejifunza kidogo juu ya wakina kondoo, yani wakina sisi, hali yao, vile wanafaa wamtambue mchungaji, na yule ndiye ambaye ni mchungaji mwema, Yesu Kristo, ni mlango wa zizi wa kondoo. Basi tusimame ili tuombe Mungu juu ya hayo